Desagu, habari yako?
Ah, mimi niko fiti bro, niambie.
Ai, mimi niko sawa lakini siko sawa. Hakika acha nikwambie, mimi niko na story. Vile unaniona?
Ngoja, wewe unafikiria mimi venye umenipata hapo unafikiria sina story Nyachio?
Ah, sio hivyo kaki Desagu.
Hapana, wewe kwa nini kila wakati wewe unatokanga mahali huko unakuja kuletea mtu story? Ushaikuja siku moja ukaniuliza Desagu, kwa nini umekaa hapo uko na stress, uko na story gani? Kwa nini hujavaa mask yote full? Kwa nini? Si uniulizange hata mimi. Unafikiria nilikuwa nimekaa hapa kwa hii nyumba tu hivi nikiwa sijui nini nafanya?
Hata mimi unajua nilikuwa, wacha nianze vizuri.
Kwa nini hujakuja ukaniuliza shida zangu ndio unipe zako? Ama unafikiria kwangu hakunanga shida?
Aya, aya, Desagu, nimekuja nikaona ni kama uko na stress, shida iko wapi?
Shida iko, unaona huyu jamaa mwenye hii nyumba, si unaona hajaimaliza. Hii nyumba huyu mzee alianza kujenga miaka 5, alishinda ile kanya kanya 1 million, akafikiria anaweza nunua ploti na ajenge.
Sasa kwa wewe unafanya nini hapa na plot si yako?
Sasa nafikiria hii nyumba nataka kuiuza, mimi nikuleza kubroka.
Ah, ni sawa, we ni kama una shida kama mimi. Desagu, vile unaniona hapa, mimi ni fugitive. Eh, mimi nilikuwa
Fugitive, kama umefanya ukora, usiniweke kwa hiyo mimi.
sio ukora. Sasa sikia, mimi nilipata dem. Dem mrembo kitu, tukaingia.
Ukaona dem ama ukapata.
Nilipata. Si utulie, story ni wewe unapeana ama ni mimi ndio napeana story sasa? Unajua wewe shida yako saa zingine ni kelele pia.
Unajua sijai kuona na dem alafu nasema ulimpata.
Sasa usikie mimi ndio nakuchapia story. Sasa huyu msichana tukapatana naye mara ya kwanza nikamtumia fare akakula. Nilikopa ndio nikutumie pesa.
Pole pole babe, acha sikiza nikwambie.
Mara ya pili tukatafutana hatukupatana. Alafu sasa mimi nikatoroka kutoka hapa nikaenda Kisii.
Nyachio, unanikopa kila siku na unatuma fare.
Nilituma hiyo siku peke yake, sio kila siku. Unatumanga fare kila siku. Eh? Kila siku kila siku.
Mimi situmangi fare.
We hata hujai tuma fare, wewe ndio saa zingine we hata saa zingine ni kama wewe ndio unatumiwanga fare saa zingine nikiangalia.
Atumie yake akikuja nitamrefund.
Sasa vile mimi nilienda nikatoroka, nikaenda vile serikali ilisema tutafute vile tutajisort na hii virus, mimi nikatoroka nikaenda Kisii. Sasa kwenda Kisii unajua akanifuata. Eh? Na ni dem mrembo, nitakuonyesha picha. Sasa vile si ndio?
Dem mrembo akakufuata Kisii.
Sasa vile alinifuata, mimi nikaenda huko kwenda kwa nyumba yao huko Kisii, nikastukia ako na brother, bwana brother yake amenipiga.
Unafanya
Mimi hata sio wau. Yaani amenipiga Desagu mpaka nikaamua kutoroka. Yaani
Nyachio, ngoja nikuulize, kwani msichana alikuwa Kisii pia?
sasa vile mimi nilienda Kisii, si alinifuata huko Kisii.
Nani alikufuata, brother yake ama msichana?
Si huyo msichana.
Ehe.
Si unajua sisi ni ngumu sana upate mtu nga akona mtu wa nje, saa nyingine unapatanga lazima mtu akue wa karibu, unaona?
Eh.
Sasa vile mimi nilienda Kisii kuniambia amefika, nikamwambia usikuje kwetu, wanawake hawakuchangi saa zingine hata ukikuja hatutakushughulikia. Akaniambia nga tuko na nyumba Kisii, kuja tuende. Si mimi nikaenda. Sasa vile mimi nikaenda bwana, nikapata brother yake ni kitu la miraba minne bwana, akanipiga.
Asema brother yake ni kade sana. Si mawaida, unajua na sisi inakuanga hivyo. Ehe.
Ni saa kutoka leo umekuwa waiter. Unajua wewe ukikuwa waiter
Acha kucheka.
ni sawa, unajua ni ile I value your feelings na zaidi kusema ukweli nahitaji rafiki, so siwezi ongea vibaya. Sasa si unajua akanipiga. Sasa vile alinipiga mimi nikakosa vile ninaenda. Eh?
Ulikuwa unapigwa, mwanaume mzima unakubali upigwe.
Sasa mimi siku expect. Angekuwa amenikujia ananiambia sasa tupigane kama wanaume, ningekuwa prepared, lakini sasa wewe ukiwa umelala umejiekelea hivi kwa kiti, mtu anakuja anakupiga mangumi, utaamka ukimuuliza kwa nini unanipiga ngumi ama unatoroka? Eh?
Sasa hiyo ni vita vya mapenzi.
Ah, sasa mimi in short, vile mimi niko hapa, mimi ni fugitive. Nimetoroka hii maneno yote. Unaona?
Sasa mwanaume anakupiga unatoroka, baada usimame kiwanaume. Kwa wewe ndio unatuaibisha sisi kama wanaume. Hata jitoe hapa, wewe si best wa maana.
Unajua saa zingine
No wonder unapigwa juu hata wewe sitake. Huyo msichana unafaa umpiganie. Brother yake alikuwa anaona kama unaweza pigania ndugu dadake. Na pia wewe ulikuwa unaenda kwa kina msichana na watu wameambiwa wakae in their house.
unajua pia
Mkatiane online. Wewe ukaona upeleke kielele kwao.
sasa unajua yeye alikuwa amekuja na mimi nikashindwa vile alikuwa sasa mimi unajua nilikuwa nimeona opportunity. Si unajua the house, unajua kuona opportunity. Sasa ukiimagine ukiambia mtu akuje kuquarantine na wewe saa hii utafikiriaje?
Sawa, ulikuwa quarantine na ngumi, furahi.
Sasa wewe hata badala ya kuni encourage uniambie vitu vizuri.
Na kuencourage nini? Si mwanaume usimamie mwanaume mwingine unamuuliza tunaulizana nini? Dadako nini nini nini?
Ah, ni sawa.
Lakini pia usiendange kwa wasichana.
Hiyo ni lesson mzuri yenye nimejua sasa sitawahi enda. Sasa mimi
Sasa juu wewe huwezi kuwa client wa hii, unajua unazuia maclient wasikuja kuniongelesha, si ujitoe.
kujitoa nitajitoa, lakini nilikuwa naomba msaada. Nilikuwa nauliza kama ninaweza kuja ni quarantine kwako hata angalau for around 7 days ndio ikuwe one third of the quarantine period, hata nijisort. Unaona? Sababu sasa mimi naona ni kama atakuja kunitafuta kwangu na sitaki anitafute.
Nyachio, sikiza, acha nikwambie. Ushainitumia rent?
Ah.
Then kuna mahali serikali wanaweka watu.
Eh.
Siku 21.
Eh.
Nimesikia huko sijui Lenana School, sijui wapi. Enda uambie uko nayo uwekwe. Otherwise kwangu is not a quarantine zone. It's a safe zone.
Gaki gaki Desagu, acha kuwa na roho mbaya.
Gaki gaki tembea uende.
Usikue hivyo Desagu gaki. Nisaidie nitakusaidia.
Enda tafuta mahali ya serikali inakusaidia na inakupea chakula.
Leo ni mimi, kesho ni wewe.
Enda. Shopping yangu ni ya miezi 3 alafu unataka kuja kusaidia kumaliza shopping. Enda.
Gaki gaki Desagu.
Gaki gaki gathie.
Nimekuja na ndizi.
Kaa nazo huko.
Wewe kaa hapo pia wewe. Naendelea hapa kukupegi hapa kwani nyumba yenye umekaa hata sio yako, ninakuja hapa kama nimenyenyekea unajifanya. Si ukwende. Sense.
No.